Vipi, wananiita Samtanak na tuko ndani ya The Youth President TV na hapa tuko na Mheshimiwa Ruto mwenyewe, yani William Samoei Ruto, na anaongelea kuhusu maandamano ambayo yatakayofanyika Ijumaa 4, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, yani Wednesday, Thursday na Friday.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Karibu Mheshimiwa Ruto, karibu sana.
Mimi asanteni sana, na mimi nimefurahi sana kuwa pamoja na nyinyi. Nina imani haya maneno, na imani haya maneno yenu nitayashughulikia.
Nyuma ya rais.
Ninaomba kwenye mimi ile mambo yangu yote niko pamoja na nyinyi, lakini sione hati kwamba mnichukulie mimi ubaya. Sijawafanyia mimi vibaya na nyinyi bana, ama ninasema namna gani? Mimi nitawapangia mambo na mambo yenu ya mafuta, mambo na chakula, hata maandamano. Ninaomba ule mzee wangu tafadhali, yule ndugu yangu aachane na hayo maneno, ama mnasema namna gani?
Shukisha mafuta mwanzo.
Hiyo mimi kila kitu ni lazima tutapeleka bungeni. Unajua tukisema tufikishe hatuwezi sokesha tayari kwa mara moja.
Na ulisema ya kwamba watu wa bodaboda na mama mboga, maneno imeenda wapi?
Mama mboga. Sasa wewe, ninataka kuuliza haya maneno na mimi ndo nilipanga, ina maana gani wewe ujue?
Allah, Allah, Allah.
Ama wewe ndo utatoa hiyo budget? Sasa mimi nashangaa, si mimi ndo niliahidi hao watu, sina mimi hao ndo niliwafanyia mimi hiye. Sasa ukianza ukitoka huko kwenye wanakuja, ukikuja hapa karibu na mimi unaambie sasa, uliniambia unaniletea bodaboda electronic, mbona sijaona? So uliniambia unaniletea ile gari yangu ile ya kupaa na ndege, mbona sijaona? Sasa wewe utakuwa unanisaidia namna gani? Sasa wacha mimi rafiki yangu niangalie mambo na mafuta, niangalie na mambo na chakula, niangalie na
Ndio.
No, no, no.
mzunduzo wa barabara, niangalie na hao wabunge wananipigia na mimi
Ndio.
Kumekucha,
kelele.
Ndio.
kumekucha.
Ya mambo yote jameni, mimi niko na imani na nyinyi yatamalizika.
Alafu sasa ulisema ya kwamba hawa mama mboga utawawekea sawa biashara yao.
Shenzi sana.
Unga ukasema baada ya siku 100 itakuwa 100. Kwani ni siku tunaota ama zimepita?
Unajua
Tusitishwe sisi.
ile ilikuwa imepungua.
Tusitishwe.
Unajua kila kitu ni lazima tufuatilie. Na sasa kama tumewaahidi wale vijana na wale wa mama mboga, hiyo kila kitu iko bungeni.
Ndio.
Hiyo maneno ni ya bungeni, na hayo maneno nimewaachia wenye bunge.
Hey! Chineke me.
Kwa hivyo wenye bunge ndio wao waende wafuatilie.
Allah, Allah, Allah.
Basi hayo maneno kila kitu sinaona itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo mimi ninawaambia sana sana, hata mimi nasisitiza haki ya mama ama kupata pale mahali ya wananchi wanapata chakula.
God have mercy upon us.
Kwa hivyo mimi ninaomba wananchi wenzangu, hata na wale walionipigia kura, wale wakanipitisha namna hiyo, basi tunakuwa namna hiyo. Mimi naona nilipitisha namna hiyo, ninaona hata sono, lakini tafadhali ninarudi nyuma.
What are you saying, bwana?
Haiwezi.
What are you saying? What is he saying?
Anataka kuchangia maneno namna gani? Kwa hivyo jameni, mimi nasema asanteni na tuko pamoja, na nitawashughulikia mafuta na hata mambo mengine nitawafanyia biashara zile za chakula ndogo ndogo.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Kwa hivyo naona niko na mitingi mengine ya kuenda kufanya, tutaongea tu tukiwa pamoja. Ndugu yangu, asante sana.
Alikuwa ni kiongozi wetu William Samoei Ruto, na naibu wako ulisema yuko wapi? Gachagua. Yuko Gachagua.
Shenzi, mtoto mdogo mjinga, pumbavu.
Aya, sawa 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 sawa. Asante sana. Hiyo ilikuwa ni hotuba ya William Samoei Ruto kutoka Malindi hapa hapa. Asante sana.